Lewis said
Tutakwenda kuangalia jambo la mwisho ambalo mtumishi wa Mungu Mtume Lewis amefundisha
about the reduction of glory in the house of God.
kuhusu kupungua kwa utukufu katika nyumba ya Mungu.
He didn't go deeper, but he said it.
Hakwenda kwa kina sana, lakini amesema
He said that when the glory is reduced in the house,
ya kwamba utukufu unapopungua katika nyumba,
all kind of bad things have to happen,
mambo mabaya mabaya yanaanza kutokea.
in my own words.
Katika maneno yangu mwenyewe,
But at the time of Ananias and Sapphira,
katika kipindi cha Anania na Safira,
the glory was high. The heaven were opened.
utukufu ulikuwa juu na mbingu ilikuwa wazi.
And when they lied, when they told lies,
Walipodanganya
that is all that we got. They said, this is all that we got.
kwamba haya ndio mapato yote tuliyopata cha kwao,
And the giving in the kingdom of God is free will.
na kutoa katika ufalme wa Mungu ni kitu cha hiari.
So you can decide to give 10%, 20%, 30%, 50%, even 100%.
Kwa unaweza ukaamua kutoa asilimia 10, 20, 30, hata asilimia 100.
Why must you say that this is all that we got?
Kwa nini unalazimika kusema kwamba haya ndio mapato yote niliyoyapata?
And they did not know that the glory was very high in the house.
Na hawakutambua ya kwamba utukufu ulikuwa juu sana pale katika nyumba ya Mungu,
Then they were destroyed.
na wakaangamizwa.
There was an instant judgment.
Palikuwa pana hukumu ya papo kwa hapo.
Now I want us to look at it.
Nataka tuangalie hilo jambo.
Why is it that nothing is happening to us in the churches today?
Kwa nini upako huo hautokei katika makanisa siku za leo?
Why is it that we're not being judged immediately in the churches today?
Kwa nini hatupokei hukumu ya hapo kwa hapo katika makanisa siku hizi?
There are different schools of thoughts on this matter.
Kuna mawazo tofauti tofauti katika jambo hili.
Some say it's because of grace.
Wengine wanasema ni kwa sababu ya neema.
But the truth is that at the time of Ananias and Sapphira, there was grace.
Na lakini ukweli ni kwamba wakati wa Anania na Safira neema ilikuwepo tayari.
Because Jesus Christ is the carrier of grace.
Kwa sababu Yesu Kristo ndio anayebeba neema.
And by him being crucified on the cross of Calvary,
Na kwa yeye kusulubiwa katika msalaba wa Calvary, tayari neema ilikuja.
the grace came. And that's what the Bible says.
Ndio Biblia inavyosema.
By faith, you are saved through grace, or grace, you are saved through faith. The Bible says, by grace, you are saved through faith.
Biblia inasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Are you hearing me now? So grace was there.
Mnanisikia? Kwa ina maana neema ilikuwepo.
As you are sitting there, as you are watching me there, you know all kinds of things that you have done and nothing is happening.
Ukiwa umeketi hapo, unaponiangalia pale, unajua mambo mbalimbali ambayo umeyafanya lakini hamna matokeo.
It's not that God is asleep.
Sio kwamba Mungu amelala.
God wants you to hear this message of today that he gave to us.
Mungu alitaka tusikie ujumbe ambao tumeusikia leo mtumishi aliyotupa.
That we need to come out of these bad behaviors in the church.
Inabidi tuache hizi tabia mbaya mbaya ndani ya kanisa.
So let's open our Bibles to Romans chapter 3.
Kwa tufungue Biblia zetu katika Warumi sura ya 3.
Romans chapter 3
Warumi sura ya 3
and verse 23.
mstari wa 23.
Romans chapter 3 verse 23.
Warumi 3:23.
The Bible says, for all have sinned and come short of the glory of God.
Biblia inasema kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
All have sinned.
Wote wamefanya dhambi.
Everybody has sinned.
Kila mtu amefanya dhambi.
And that is why the glory of God is short in the house.
Na ndio maana utukufu wa Mungu umepungua katika nyumba ya Mungu.
And that is why
Na ndio maana
the church is being messed with.
kwamba kanisa limechezewa.
People are doing anything they like in the church
Watu wanafanya chochote wanachokitaka ndani ya kanisa
because all have sinned.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
How can we deal with this matter?
Sasa hili jambo tunalishughulikiaje?
By we checking ourselves.
Kwa sisi wenyewe kujikagua.
Check yourself.
Jikague.
So when we talk about the glory in the house, in the church,
Tunapoongelea habari ya utukufu katika kanisa au katika nyumba ya Mungu,
it also concerns you.
inakuhusu pia wewe.
Glory in your own life.
Utukufu katika maisha yako binafsi.
Because the church is you.
Kwa sababu kanisa ni wewe.
The church is not this beautiful building.
Na kanisa sio jengo hili zuri.
The church is you.
Kanisa ni wewe.
So you need to check yourself Why is it that there is no glory in my life?
Kwa Kwa hiyo inabidi ujikague kwamba kwa nini hakuna utukufu katika maisha yangu?
What has shortened the glory that is supposed to be in my life?
Ni nini kimepunguza utukufu ambao unapaswa kuwepo katika maisha yangu?
We need to check ourselves.
Tunahitaji kujikagua.
You need to examine yourself, the Bible says.
Inabidi ujichunguze mwenyewe, Biblia inasema.
You can steal somebody's phone in the church. You can steal somebody's phone in the church.
Unaweza ukaiba simu ya mtu kanisani
And you put it in your bag.
na ukaiweka katika pochi yako na ukaendelea kumtukuza Mungu.
I still continue to praise God. You can do all kind of bad things that you like.
Unaweza ukafanya mambo mabaya yote unayotaka.
You can fornicate and do anything that you like.
Unaweza ukafanya zinaa na mambo yote unayotaka.
It's not by being eloquent.
Sio kwa kuongea vizuri,
It's not by being eloquent.
sio kwa kuwa na lugha nzuri
It's not by having thousands of people in the church.
au kuwa na watu 1000 katika kanisa.
It's by we seeing the power of God in manifestation.
Ni kwetu sisi kuiona nguvu ya Mungu katika udhihirisho.
So I want to call us into repentance.
Kwa hiyo nataka nifanye kanisa tuweze kutubu.
Because what he was saying, we are all doing it.
Kwa sababu nilichokuwa kisema ni wote tunafanya jambo hilo.
At the time of Abihu and the brother, they died.
Na Abihu na ndugu zake walikufa.
Ananias and Sapphira, they died.
Anania na Safira walikufa.
But that does not mean God is asleep.
Na ina maana Mungu hajalala.
God is giving us a second chance
Mungu anatupa nafasi ya pili.
to rise to the place where he has put us.
Kwa hiyo inuka kwa mahali pale alipokuweka,
To come out of sin.
uweze kutoka katika dhambi.
Come out of that character.
Ondoka katika hiyo tabia mbaya.
Come out of lying.
Ondoka katika kudanganya.
Come out of cheating.
Ondoka katika kufanya uongo,
So that the glory can increase in the house of God.
ili utukufu uweze kuongezeka katika nyumba ya Bwana.
The Bible says, in the latter days, the glory of the house now will be better than the former one.
Biblia inasema katika siku za mwisho utukufu wa Mungu sasa katika nyumba utakuwa ni bora kuliko ni uliopita.
It will be better. The one now will be better.
Huu ambao ni wa sasa hivi utakuwa ni bora zaidi.
Why is it not better? That is the question.
Sasa kwa nini haui zaidi? Hilo ndio swali.
We have bishops.
Tuna maaskofu, tuna mitume,
We have apostles. We have so-called pastors, so-called prophets.
tuna wachungaji na wanaojiita mitume pia, lakini hakuna kinachotokea.
But nothing is happening. We are not being honored.
Hatuheshimiwi.
You are not being honored.
Wewe pia uheshimiwi.
Somebody else will steal in your office.
Kama mtu anaweza kuja ofisini kwako,
Somebody else will steal in your office.
kama kuna mtu anaweza kaiba ofisini kwako,
Mtu mwingine ataiba ofisini kwako, watasema ni wewe. Sio wewe ulioiba, mtu mwingine aliiba, watasema ni wewe. Kwa nini ni wewe? Kwa sababu hakuna utukufu. When the glory of God is in your life,
utukufu wa Mungu ukiwepo kwenye maisha yako, utaheshimiwa.
you will be respected. You will be respected.
Utaheshimiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is true.
Ni kweli
Some young men want to steal today.
kuna watu wanaweza kuiba leo,
They plan to steal.
kuna watu wanapanga kuiba leo, na watu wengi wanapita tu hapo.
And many people are passing there. Why is it that the time you pass is that they will arrest you and steal from you? Why?
Kwa nini wakuibie wewe wakati unapita pale? Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why is it that it's you that they steal from?
Kwa nini wakuibie wewe? Walipanga kuiba, sasa kwa nini wakuibie wewe?
Write this down.
Hebu andika.
What is glory?
Utukufu ni nini?
Right. Glory is the presence of God in someone's life.
Utukufu ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu.
Glory is the presence of God in one's life.
Utukufu ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu.
In the physical,
Katika hali ya kawaida
is the light of God upon you.
ni nuru ya Mungu juu ya maisha yako.
Hebrews chapter 1 verse 3.
Waebrania 1:3.
Hebrews chapter 1 verse 3.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3.
Talking about the Christ being the brightness of God's glory.
Inazungumzia kwamba Yesu kuwa nuru ya utukufu wa Mungu.
The brightness of his ngao ya utukufu wake.
Ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
The brightness of God's glory.
Mng'ao wa utukufu wa Mungu.
So kama wewe una utukufu, maana yake ni kwamba utabeba nuru kabisa. Na watu wakikuona wataona.
Kwamba huyo usimguse huyo, huyo ni hatari. Hallelujah.
Amen.
If you have the glory, you will be full of light.
Ukiwa na utukufu wa Mungu utakuwa umejawa nuru,
You will be honored.
utakuwa unang'aa, utaheshimiwa, utaheshimiwa kwa sababu unabeba utukufu wa Mungu.
You will be honored. You will be respected because you have the glory of God. But the glory of God is not there in your life because of sin.
Lakini utukufu wa Mungu haupo katika maisha yako kwa sababu ya dhambi.
All have sinned and they come short of the glory of God.
Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
So it's a call to awake for the church.
Kwa hiyo ni wito wa kanisa kuamka.
It's a call to rise, church.
Ni wito wa kanisa kuinuka.
When Isaiah said,
Isaya alivyosema inuka, angaza, ina maana toka kwenye dhambi ili uweze kung'aa.
arise, shine, it means come out of sin so that you can shine. Come out of sin so that you can shine.
Toka kwenye dhambi ili uweze kung'aa.
It is true today.
Ni kweli leo
We don't hear about sin in the church anymore.
hatusikii habari za dhambi ikizungumziwa kanisani tena.
People are not talking about sin anymore.
Watu hawaongelei dhambi tena.
They are not talking about holiness anymore.
Hawaongelei habari ya utakatifu tena.
Prosperity, take it, receive it, everything. That's what we want.
Tunaambiwa tu kupokea.
Because when you start to talk about sin, people become uncomfortable.
Unapoanza kuongelea dhambi, watu wanakuwa hawana utulivu, hawana raha.
You are not supposed to come into the house of God and be comfortable with your sin.
Hutakiwi kuja kwenye nyumba ya Mungu unakuwa unafurahia tu pamoja na kwamba una dhambi.
Unakaa umeridhika, unakaa na unacheka cheka. Huyo mtumishi alisema, he said that some people come and igizo, wanangizo, the actors, they come to the church and be talking rubbish in the church because there is no glory there.
Wanakuja wanafanya mizaha kanisani kwa sababu hakuna utukufu.
So don't look at it as a church here, this building. No.
Watu wanadhania kanisa ni
Do not look at it as this building.
usiangalie kama jengo hili.
Look at the church as you.
Angalia kanisa kama wewe mtu.
Don't look at me the way you are looking at me.
Usiniangalie unavyoniangalia.
If you want to look at somebody, look at Lewis.
Ukitaka kumwangalia mtu muangalie Apostle Lewis.
Sio mimi, ni yeye. Mimi namaliza kitu aliyoanzisha. Umeelewa? So don't look at me the way you are looking at me.
Msinitazame hivyo.
You are the church.
Nyie ni kanisa.
You are the one to look at yourself.
Nyie ndio inabidi mjiangalie.
Why is it that glory is not there in my life?
Kwa nini hakuna utukufu kwenye maisha yangu?
Why am I not breaking through?
Kwa nini sipati mpenyo?
Why am I not making profit?
Kwa nini sipati faida?
Why am I not moving forward?
Kwa nini sisongi mbele?
All have sinned and come short of the glory of God.
Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
If you are truly born again,
Kama umeokoka kwa kweli,
this is a message to you tonight.
huu ndio ujumbe wako usiku wa leo.
Message to all of us.
Ujumbe kwetu sisi sote, kila mmoja wetu,
Every one of us. Everybody.
kila mmoja
You have something in your cupboard.
una kitu kwenye kabati lako.
In your cupboard. Kama unataka kujua, ukifika nyumbani fungua kabati yako utaona. Unaweza kudanganya kila mtu lakini huwezi kujidanganya. Sio kweli, mwambie jirani yako huwezi kujidanganya. Skeleton in your cupboard.
Kuna mifupa kwenye kabati lako.
But tonight, our God is faithful.
Lakini usiku wa leo Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wa rehema.
He's a merciful God. We are going to cry to God today.
Tutakwenda kumlilia Mungu leo.
I want to see your glory in my life.
Nataka kuona utukufu wako kwenye maisha yangu.
I want to see your glory in my business.
Nataka kuona utukufu wako kwenye biashara yangu.
I want to see your glory in my home.
Nataka kuona utukufu wako nyumbani kwangu.
I want to see your glory in our midst.
Nataka kuona utukufu wako katikati yetu.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Close your eyes anywhere you are.
Popote ulipo, funika macho yako.
Maybe you can tell me
Unaweza kuniambia
that no, I am not part of this.
kama mimi sio sehemu ya hayo unayoyasema.
I have no sin.
Sina dhambi.
I'm full of glory.
Nimejaa utukufu.
If you are the one,
Kama wewe ni mmoja wa hao,
you can come here and pray for us.
Uje hapo utuombee.
We will receive your prayer.
Tutapokea maombi yako.
But if you are not the one,
Lakini kama wewe sio mmoja wa hao,
we need the touch of the Holy Spirit.
tunahitaji mguso wa Roho Mtakatifu.
Who can change this situation?
Nani awezaye kubadilisha hali hii?
By strength, the Bible says, shall no man prevail. By strength, shall no man prevail.
Kwa nguvu hakuna awezaye kushinda.
You cannot do it by yourself.
Huwezi kufanya wewe mwenyewe.
It is not by might. It is not by power.
Sio kwa nguvu wala kwa uweza,
It's by the Spirit of God.
lakini ni kwa Roho wake.
Bow down your heads, everyone.
Inamisha kichwa chako kila mmoja.
Maybe you have not started at all.
Labda hujaanza kabisa, hujaokoka kabisa.
You are not even born again. There is no way you can even be able to repent if you are not born again.
Kama hujaokoka, hamna hata uwezo wa kutubu.
You cannot even have the glory.
Huwezi kuwa na huo utukufu.
Maybe you are sitting here tonight.
Kama umekaa mahali hapa jioni usiku wa leo
You don't have Jesus Christ in your life.
na hauna Yesu kwenye maisha yako,
You know, this message is for the church.
huu ujumbe ni kwa ajili ya kanisa.
So it can't be for you if you are not part of the church.
Kwa hiyo hauwezi kuwa ujumbe wako kama wewe sio sehemu ya kanisa.
It cannot be for you.
Hauwezi kuwa ujumbe wako.
You are sitting there.
Umekaa pale
You want to say yes to Jesus.
unataka kumkubali Yesu.
You know you've been going to church, but you are not born again.
Unajua umekuwa ukienda kanisani lakini haujaokoka.
That is step one.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
Lift up your hand. I want to pray for you.
Kama unataka kuokoka, inua mkono niweze kukuombea.
You want to say yes to Jesus anywhere you are right now.
Unataka kumkubali Yesu popote ulipo,
Thank you for that hand. Lift it up. Let me see that hand very well. Thank you for that hand.
inua huo mkono wako.
Anybody else?
Asante kwa ajili ya mkono.
Anybody else?
Na mwingine anataka kumpokea Yesu.
Yes, thank you for that. Do we have ushers in the house?
Naona kuna watendakazi, angalieni mikono.
Thank you for that hand.
Kuna mkono mwingine.
Thank you for that hand. I can see second hand. Yes, lift it up. Don't be shy. Don't be shy.
Usione aibu, usijisikie vibaya, nyanyua mkono wako juu.
Because this message of shortage of glory is for the church.
Huu ujumbe wa kupungukiwa kwa utukufu ni ujumbe wa kanisa.
Yes. So if you don't have Jesus, you can't have shortage of glory.
Kwa hiyo kama hauna Yesu moyoni mwako,
You don't even have it. You don't even know what glory is.
hujui hata utukufu ni nini. Huwezi kuwa na upungufu wa utukufu.
Thank you for that hand. Anybody else? Anybody else?
Asante kwa ajili mkono mwingine, kama kuna yote anataka kumpokea Yesu.
Ushers, can you see those people, please? There's one there, one there.
Watendakazi, naomba muangalie mikono.
Anybody else? Anybody else?
Mwingine yoyote anataka kumpokea Yesu?
You want to say yes to Jesus tonight?
Unataka kumpokea Yesu usiku wa leo?
Then you can say in Penuel 2025, I received Jesus into my life.
Utasema katika Penueli ya mwaka 2025 nilimpokea Yesu.
Please help me bring them together. Come, lady, sister, just come. Bring that lady and then come. We're going to pray for you.
Naomba muwalete wale walionyosha mkono ili waweze kuja kumpokea Yesu.
Yes, bring them here. We're going to pray for you tonight. That is where we are going to start.
Tutawaombea.
That's where we are going to start.
Hapa ndio tutakapoanzia.
Anybody else want to join this? Don't open your eyes. It's not for you.
Na kama kuna mwingine anataka kujiunga na hao, hujaokoka, unataka kusema ndio kwa Yesu, njoo, njoo.
Just, yes. Anybody else want to say yes to Jesus? Come, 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 come. That is where you start.
Hapa ndio mahali pa kuanzia.
That is where you start.
Hapo ndio pa kuanzia.
That is where you start.
Hapo ndio pa kuanzia.
Thank you, thank you. Anybody else?
Kuna mwingine tena, mkono mwingine.
You want to join this jet? This jet is powerful.
Kama unataka kujiunga kumpokea Yesu, usijisikie vibaya, njoo.
Anybody else? Don't be shy.
Usione aibu.
Maybe you are even singing in the choir.
Inawezekana hata ukawa unaimba kwenye kwaya au kwenye praise.
Hello? All right. We're going to pray for you.
Tutawaombea.
You cannot have shortage of glory if you are not in Christ.
Hauwezi kuwa na upungufu wa utukufu kama haumo ndani ya Kristo.
Now today
Lakini leo
is the beginning of the new day in your life.
ndio mwanzo wa siku mpya katika maisha yenu.
Lift up your two hands.
Inua mikono yenu miwili.
Repeat after the pastor. Say, Lord Jesus,
Mtasema baada ya mimi, Bwana Yesu,
I receive you
nakupokea
into my life
katika maisha yangu
as my Lord
kama Bwana
and my personal Savior.
na Mwokozi wangu binafsi.
Today, I renounce every works of the devil
Leo ninazikataa kazi za shetani
and I embrace every work of the cross.
na ninakubali kazi zote za msalaba.
I'm born again
Nimeokoka katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
thank you for the salvation of your daughters.
asante kwa wokovu wa binti zako.
Today, a new day has begun in your life.
Leo siku mpya imeanza katika maisha yenu.
I curse every evil spirit
Ninalaani kila roho chafu
From your generations,
Kutoka katika vizazi vyenu.
any demon that is hanging around you,
Kila pepo ambayo inazunguka katikati yenu,
in the name of risen Christ, today you are free.
katika jina la Yesu aliyefufuka, leo mko huru.
Receive your freedom now.
Pokea uhuru wako leo,
From your head to the soles of your feet,
kutoka kichwani hata katika unyayo.
receive your freedom right now.
Pokea uhuru wako sasa
In the mighty name of Jesus.
katika jina lenye nguvu la Yesu.
So your names are written
Kwa majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima.
in the book of life. You are now alive.
Sasa mko hai.
So arise, shine.
Kwa hiyo inukeni, angaza.
Arise, shine.
Inuka, angaza.
Arise, shine.
Inuka, angaza.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Now turn and look at these beautiful people here. You follow them and they will talk to you.
Geukeni muondoke na watendakazi.
Just follow them. Give Jesus a big clap for them. Hallelujah. A big, big clap for Jesus for that.
Washangilie watu. Wapigie makofi maana wamempokea Yesu.
For 30 seconds,
Kwa sekunde 30 inamisha kichwa chako.
bow down your heads. And I want you to begin to remove all the skeletons in your cupboard.
Nataka uanze kutupa yale mifupa yote na matakataka katika kabati lako.
You know they are there.
Wewe unajua yapo.
You can't do it by your power,
Huwezi kufanya kwa nguvu zako,
only by the Spirit of God.
ni kwa Roho wa Mungu tu.
Tell him, oh Lord. Tell him, oh Lord, I can't stop this thing myself.
Mwambie Bwana, e Bwana, siwezi kuacha haya mambo mwenyewe.
Help me.
Nisaidie.
Help me.
Nisaidie.
There are loads that you are carrying. There are loads that you are carrying. Mzigo.
Mzigo unaoubeba
Give it to the Lord.
mpe Yesu.
Give it to the Lord.
Mpe Bwana.
Give it to him right now.
Mpe Bwana sasa
In Jesus Christ's name.
katika jina la Yesu.
Now let's rise on our feet.
Hebu tusimame kwa miguu yetu.
I want you to understand something.
Nataka uelewe kitu.
When we talk about the church,
Tunapoongelea kanisa, hatuongelei jengo.
we are not talking about building. It doesn't matter how beautiful this building is.
Haijalishi kanisa hili ni zuri kiasi gani.
It's really beautiful, right?
Ni zuri sana.
But guess what? If you are not beautiful,
Kama wewe sio mzuri,
this building is useless.
kanisa ili uzuri huwa kanisa halikusaidii kitu.
You are the church.
Wewe ndio kanisa.
And the Bible says, all have sinned
Na Biblia inasema wote wamefanya dhambi
and they come short of the glory of God.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
A child of God is not supposed to continue in sickness.
Mwana wa Mungu hatakiwi kudumu katika magonjwa.
Sickness may come, but you speak to it.
Magonjwa yatakuja, lakini utayafukuza na yataondoka.
And they will leave you.
Yataondoka.
You are not supposed to be living a low life.
Hutakiwi kuishi maisha ya chini.
He didn't call you to come and live a low life.
Haukuitwa kuja kuishi maisha ya chini.
You are not born again to live a low life.
Haujaokoka ili uishi maisha ya chini.
Why is your life low?
Kwa nini maisha yako yako chini?
All have sinned.
Wote wametenda dhambi.
This man come to marry you, truly, truly.
Huyu mtu anakuja kuoana na wewe kweli.
But another lady will take the man away from you.
Halafu anakuja msichana mwingine anamchukua huyu mtu ambaye haja kuoe wewe.
All have sinned.
Wote wamefanya dhambi.
Your own sin may not be fornication or adultery,
Na dhambi yako inaweza ikawa sio uzinifu, sio uzinzi au uasherati.
but it's a lie. You lie a lot.
Inawezekana unasema uongo mno, unadanganya sana, unasengenya mno.
You cheat a lot. You backbite a lot. There is no white sin. There is no black sin. Sin is sin.
Hakuna dhambi nyeupe wala nyeusi, dhambi ni dhambi.
Even some pastors lie on the pulpit. Some pastors lied on the pulpit.
Kuna baadhi ya watu wanadanganya hata madhabahuni.
Wachungaji wanasema uongo juu ya madhabahu. Ni uongo. Hallelujah. Mahali popote uongo ipo, hakuna utukufu. Huwezi kusonga mbele. Lakini Penuel, tutasonga mbele.
Amen.
Nasema tutasonga mbele.
Amen.
Nasema tutasonga mbele.
Amen.
Mabadiliko itafika leo, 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 sio kesho.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anywhere you go, you will be respected.
Kila unapokwenda utaheshimika.
You're not supposed to die suddenly.
Hautakiwi kufa ghafla.
When there is a bad thing planned for you ahead,
Kama kuna mpango mbaya kwa ajili yako mbele, kwa sababu ya utukufu wa Mungu utajua
because of the glory of God, you will know and you will pass here.
na utakwepa
Because you have the glory.
kwa sababu una utukufu.
Another meaning for glory is seeing ahead of time.
Maana nyingine ya utukufu ni kuona kabla haijatokea.
Seeing ahead of time.
Kuona mapema kabla haijatokea.
Before it happens, you know it.
Kabla haijatokea umeshajua.
Then you know how to pray about it to remove it.
Na utajua jinsi ya kukiombea na kukiondoa.
Oh, hallelujah. How many of us are ready tonight?
Wangapi wako tayari jioni ya leo?
Close your eyes.
Funga macho yako.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Wewe ni Baba, wewe, wewe, wewe ni Baba.
Wewe ni baba yetu.
Wewe, wewe ni,
Wewe ni baba. Wewe ni baba yetu.
wewe ni Baba. Yesu, wewe ni Baba.
Wewe baba yetu.
Wewe ni Baba. Wewe, wewe ni. Close your eyes.
Funika macho yako.
Oh, wewe, wewe ni, wewe ni Baba. Wewe, wewe ni Baba. Ora sate la bakato lekeria.
Wewe ni baba.
Oh, wewe.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Iyala mansele boko boria dele kaya sele borea.
Wewe ni Baba,
Imarandele kele boso potele kele adela boso saya tele geriando.
wewe
Endelea. Continue to sing that song as you close your eyes.
Endelea kuimba wimbo huo ukiwa umefunika macho yako.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Emaha.
Baba, tunakuabudu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba. Unaweza kuinua mikono yako mwambie wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe mfalme wa amani. Kama si upendo wako tungekuwa wapi? Wewe ni Baba yetu, ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe. Repeat this word after the pastor.
Rudia maneno haya baada yangu.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
very loud. Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
Wa mbinguni,
you have spoken to me tonight.
umesema nami usiku wa leo.
umesema nami usiku wa leo.
Your rod and staff, they are comforting me right now.
Fimbo yako na gongo lako vinanifariji katika muda huu.
I know I am wrong.
Ninajua nimekosea.
I know I have sinned.
Ninajua nimetenda dhambi.
One way or the other, I've done that which is wrong.
Pamoja na yote ambayo nimeyafanya niliyokosea,
Have mercy upon me, O God.
unirehemu e Bwana.
Cleanse me with the blood of your dear Son.
Nitakase kwa damu yako.
I receive the cleansing of the blood of Jesus Christ
Ninapokea utakaso wa damu ya Yesu
from my head to the soles of my feet.
kutokea kichwani, utosini hata miguuni.
Consciously, I release myself from sin.
Kwa makusudi kabisa ninajitoa katika dhambi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Say loud, if there is any sin that is still in my life,
Kama kuna dhambi yoyote ambayo bado ipo katika maisha yangu
that is being instigated by the devil,
ambayo inasukumwa na shetani,
today I'm free from you.
leo ninawekwa huru mbali nawe
In the name of Jesus Christ,
katika jina la Yesu Kristo.
my sins are forgiven.
Dhambi zangu zimesamehewa.
Say loud, my sins are forgiven.
Dhambi zangu zimesamehewa.
Say loud, my sins are forgiven.
Sema kwa sauti, dhambi zangu zimesamehewa
And my glory is restored.
na utukufu wangu umerejeshwa.
Open your mouth and begin to pray that prayer for yourself right now.
Endelea kuomba wewe mwenyewe maombi haya.
Pray that prayer, restoration of the glory in your life.
Endelea kuomba maombi hayo ya urejesho.
Restoration of that glory.
Urejesho wa utukufu.
Restoration of the glory in your life.
Urejesho wa utukufu katika maisha yako.
Restoration, restoration of the glory.
Urejesho wa utukufu
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Your sins have been forgiven.
Ndio, ndio. Dhambi zako zimesamehewa.
Jesus Christ has forgiven your sins.
Yesu Kristo amesamehe dhambi zako.
You are now a church without blemish.
Na sasa upo kanisani pasipo mawaa.
You are a church without blemish.
Wewe ni mwana usiye na mawaa.
You don't have wrinkles.
Unajua jinsi unavyotakiwa kwenda.
You don't have wrinkles.
Hauna makunyanzi.
You don't have wrinkles anymore.
Hauna makunyanzi.
No more wrinkles.
Huna makunyanzi tena.
No blemish.
Wala hauna mawaa.
No spot.
Wala hauna madoa.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
You are washed by the blood.
Umetakaswa kwa damu.
You are washed by the blood.
Umetakaswa kwa damu.
You are washed by the blood.
Umetakaswa kwa damu.
You are washed by the blood.
Umetakaswa kwa damu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Any demons that is pushing you into sin, I curse them right now.
Kila pepo ambayo inakusukuma kutenda dhambi ninaitoa sasa hivi.
Any demon, any demon that is pushing you into sin, I curse them right now.
Kila pepo, kila pepo ambayo inakusukumia katika dhambi ninaifukuza sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any inheritance, any inheritance that is not of God, that you have taken from your parents, from your generation, I curse them right now.
Kila urithi, kila urithi ambao sio wa Mungu, ambao umeuchukua kutoka kwa wazazi wako, kutoka katika uzao wako, ninaitoa sasa.
He that the Son of Man set free,
Mwana akiweka huru,
he that the Son of Man set free is free indeed.
yule ambaye mwana amemweka huru amekuwa huru kweli kweli.
You are free right now.
Uko huru sasa, uko huru sasa katika jina la Yesu.
You are free right now. In the name of Jesus Christ. Go down. I just heard that there's some people
Nimesikia kwamba kuna watu
that they have no power
ambao hawana nguvu
over the thing that's happening to them.
juu ya mambo ambayo yanawapata.
They know it's wrong.
Wanajua si sahihi,
When they finish, they repent, they cry.
na wakimaliza wanajisikia vibaya na wanatubu na wanalia, lakini hawana nguvu.
They have no power. The power is here tonight.
Nguvu iko mahali hapa leo.
I said the power is here tonight.
Nguvu iko mahali hapa usiku wa leo.
I said the power is here tonight.
Nguvu iko mahali hapa usiku wa leo.
If you are not ashamed, you know you need help.
Kama hauoni aibu, unajua unahitaji msaada, unahitaji mguso, njoo mbele sasa hivi, tutakuombea.
You need a touch. Come forward right now. We're going to pray for you. We are going to pray for you. Apostle Lilian, come forward. Come forward. Apostle Lilian, come forward. Quickly, quickly. We are going to pray for you. You know something is wrong somewhere.
Unajua kuna shida mahali fulani,
You can't control yourself.
huwezi kujizuia.
The thing is reoccurring. Don't stay there. You know yourself.
Usibaki huko, usione aibu.
Don't be shy. Today is the day of your deliverance.
Leo ni siku ya ukombozi wako.
Today is the day of your deliverance.
Leo ni siku ya ukombozi wako, utafunguliwa.
You shall be loose. And Jesus said concerning Lazarus, say, loose him and let him go.
Na Yesu akasema, akimwambia Lazaro, akasema mfungueni, Muache aende.
You shall be loose tonight.
Utafunguliwa usiku wa leo.
As we pray for you tonight, that power of sin will be broken.
Tunapokuombea usiku wa leo, nguvu ya dhambi itavunjika ndani yako.
That power of sin will be broken.
Nguvu ya dhambi itavunjika ndani yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. If you are coming, come out quickly.
Kama unakuja njoo kwa haraka.
If you are coming, come out quickly.
Kama unakuja njoo kwa haraka.
You want the glory.
Unataka utukufu.
You want the glory.
Unataka utukufu.
You want the brightness of God's glory.
Unataka mng'ao wa utukufu wa Mungu.
You want the power of God to manifest in your life.
Unataka nguvu ya Mungu idhihirike katika maisha yako.
The Bible says, all have sinned and they come short of the glory of God.
Biblia inasema wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
It's not about the church.
Sio swala la kanisa, ni kuhusu wewe.
It's about you. Because you are the church.
Na wewe ndio kanisa.
If you are coming, come right away.
Kama unakuja njoo sasa hivi.
Quickly.
Fanya haraka.
All of you that are here, lift up your two hands.
Inua mikono yako yenyewe kuja mbele.
Say, in the name of Jesus Christ,
Sema katika jina la Yesu Kristo.
any controlling spirit,
Kila roho inayonidhibiti,
any spirit that is pushing me to do that which is wrong,
kila roho inayonisukumia kutenda maovu,
today I divorce you.
leo ninaachana na wewe.
By the laying hand on these men and women of God,
Watumishi wa Mungu watakapowekea mikono,
I receive my freedom.
kwa kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu unapokea uhuru wangu.
Amen.
Amen.
Pray for them. Pray for them. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Continue to pray. Continue to receive that.
Yesu,
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea
Every
nimekuona
kuomba.
forces,
Elohim
Kila nguvu, kila roho,
every spirit, every negative spirit
ukitenda,
kila roho mbaya ambayo inakusukuma
that is pushing you is over now.
nimekutana na wewe
imekwisha sasa.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu,
You will know to say no.
Utajua jinsi ya kusema hapana.
You will know to say no.
nimekuona Elohim
Utajua jinsi ya kusema hapana katika jina lenye uweza la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
ukitenda.
Moyoni mwako
As you are determined in your heart
unapodhamiria
to go in the right way,
Nimekuona Elohim
kwenda katika njia sahihi,
the Lord will lead you.
ukitenda,
The Lord will give you strength.
Mungu atakupa nguvu.
God will give you strength
nimekutana
Bwana atakupa nguvu
to stand
na
kusimama
and say no to the devil.
wewe Yesu,
na kumwambia shetani hapana, na kumwambia shetani hapana.
Say no to the devil. No more controlling spirit.
Hakuna tena kutawaliwa na roho zingine, roho zinazotutawala katika jina la Yesu Kristo.
No more controlling spirit. In the name of Jesus Christ. Receive now. Receive, receive.
na wewe
Pokea, pokea, pokea.
Receive. Receive your freedom.
Pokea uhuru wako.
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 Receive your freedom.
Pokea uhuru wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mayaga baga baga yada. Receive it now. In the name of Jesus Christ.
Pokea sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you for freedom.
Asante kwa uhuru.
Thank you for freedom.
Asante kwa uhuru.
Freedom from sin.
Uhuru kutoka katika dhambi.
As the word of God come to you, the word of God will stay in you.
Kama neno lilivyokujia, neno la Mungu litakaa ndani yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
You are free.
Uko huru.
You are free by the blood of Jesus.
Uko huru kwa damu ya Yesu.
You are free by the blood of Jesus.
Uko huru kwa damu ya Yesu.
You are free by the blood of Jesus.
Uko huru kwa damu ya Yesu.
You are free.
Uko huru.
There's a restoration of glory.
Urejesho wa utukufu.
Restoration of your glory.
Urejesho wa utukufu.
Restoration of your glory.
Urejesho wa utukufu wako.
Restoration of your glory.
Urejesho wa utukufu wako katika jina lenye nguvu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, we give you praise.
Yesu, nimekuona Elohim, ona Elohim ukitenda.
Yes.
Sijawahi ona mwenye nguvu kama wewe, tangu nikujue Baba, napata amani.
Yes.
Sijawahi ona
The glory is being restored.
Utukufu unarejeshwa.
unayenijali kama wewe,
The glory is being restored.
Utukufu unarejeshwa.
tangu nikuone Baba,
Increase of glory.
In all that you do from today.
napata furaha ya kweli.
No more molestation. No more molestation.
Hautafanyiwa vibaya tena.
Ndiyo maana nasema wewe
No more molestation.
Hautafanyiwa vibaya tena.
ni Mungu.
Jesus. Thank you, Lord.
Asante.
Now listen, all of you that are here in the front.
Nyie mliokuja hapa mbele naomba mnisikilize.
Whenever you feel like being pushed to do that which is wrong,
Unapojisikia una msukumo wa kufanya kitu ambacho ni kibaya,
speak the word.
tamka neno.
Ask for the help of the Holy Spirit.
Omba msaada wa Roho Mtakatifu.
Just continue to speak the word.
Endelea kulisema neno.
Tell the devil it's a lie.
Mwambie shetani, wewe ni muongo, unadanganya, sitafanya hicho kitu tena.
You lie. I'm not going to do it again. Holy Spirit, help me to stand.
Roho Mtakatifu, nisaidie kusimama.
And continue to speak the word.
Naendelea kulisema neno.
The Bible says, he that is born of God sinneth not.
Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi.
I'm born of God, so I refuse to sin.
Nimezaliwa na Mungu, nakataa kutenda dhambi.
I'm born of God, I refuse to sin.
Nimezaliwa na Bwana, nakataa kutenda dhambi.
And you see, the wind will just blow away.
Na utaona tu upepo utaondoka
And so shall it be. In Jesus Christ's name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
You can go now.
Waweza kwenda.
Wewe ni Mungu haubadiliki tangu zamani,
Apostle. Apostle.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
haubadiliki.
Kama mmechoka niwaachie mwende tuonane kesho. Bado mna nguvu? Tunaweza kuendelea? Tunaweza kuketi na Mungu akubariki sana. Asanteni. Asanteni. Haleluya. Haya ni mambo mengine. Hebu niwekee Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi huyu Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Twende, twende. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Twende mstari wa 3. Musa akasema, nitageuka sasa niaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Mstari wa 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Tuendelee. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. All right. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Tuendelee. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya wana wangu, ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao.
kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Twende. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na nini na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa upate kuwa kwa Farao. Lazima akakutana na Farao uso kwa uso. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Now, his statement inaonyesha udogo aliojiona nao. Musa anajiona mdogo, hawezi kumkabili Farao. Musa anamuona Farao ni mkubwa kiwango hawezi kuongea naye. Anajiita, mimi ni nani mpaka nikaongea na Farao? Mimi ni nani? Ninamuweza wapi Farao mimi mpaka nikaongea naye? Mimi naendaje kwenye uso wa Farao? Lakini Musa ana mambo mawili. Anajiona mdogo, lakini pia anajijua ana kesi Misri kwamba aliua, na akijipeleka kwa Farao na kuna amri ya Farao, huyu bwana akamatwe popote alipo, dead or alive. Kwa anaona akijipeleka hii haiwezi kuwa. Akasema mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Na anajua wamekaa zaidi ya miaka 400. Anajua mkono wa Farao, anajua nguvu ya Farao, anajua hana uwezo wa kuwatoa yeye, anajua hivyo. Hii ndio ilikuwa akili ya Musa kabla Mungu hajaitengeneza upya. Mwambie jirani yako, hata mimi leo naweza kuwa mpya. Mwambie. Twende na unaofuata. Akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Huyo ni Mungu. Bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Sasa sikilizeni jamani. Angalia mimi, sio umeona kama ninachokiona mimi? Hebu angalia. Akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umewatoa. Ukumbuke hapo hajafika. Hajaingia kwenye kibano, eh? Mungu anazungumzia matokeo ya Musa kwenda kwa Farao, lakini mchakato Mungu hajausema. Mchakato Mungu hajafanya nini? Mchakato upo tu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lako ni nani, niwaambie nini? Hamjui. Nawaambia nini wewe? Wewe mimi sijui unaitwa nani. Twende mbele. Anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mimi niko. Mimi niliyoko jana, leo, hata mimi. Mimi nipogo tu. Siku zote nipo tu. Sibadiliki, sitoweki, mimi nipo. Twende. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Jana nilikuwa nawaambia kwamba lazima tufike level ambayo Sasa hii ni level ambayo sio ya wanadamu wa kawaida. Lazima wanadamu wa kawaida waone utofauti wetu sisi. Usijali wangapi unaenda nao, hakikisha wewe ndio unaenda. Sawa sawa? Ili watoto wako na vizazi vyako vikumbuke kwamba baba yangu, mama yangu alimuishi Mungu. Hata watakapokabiliana mambo magumu, sema Mungu yupo, mbona baba yangu, mbona mamangu, mbona babangu? Yanakuelewa haya? Sema yeye ameokoka, anaishi uokovu wa bibi yake, jinsi bibi alivyomlea katika uokovu. Hiyo ndio msema. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambia Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Sasa reference ya Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo ni rahisi sana. Terminology iliyokuwa ngumu hapa ni niko ambaye niko. Sawa sawa? Twende. Katika nchi ijayo maziwa na asali. Watakusikia sauti wa Misri, basi sasa tutakuomba Mungu wetu. Hata wapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Hata wapa mpaka ashughulikiwe. Mpaka afanye nini? Hata yule wewe aliyekushikilia, hata wewe leo anashughulikiwa. Sasa hivi hapa dakika chache zijazo, haitachukua muda. Uko tayari? Dakika chache zijazo kuna hali fulani inabadilika hapa. You just be ready. Twende. Nami nitaonyesha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Twende. Mstari wa ngapi huo? Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele za Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu. Au utakwenda? Mwambie jirani yako, sitaenda mikono mitupu. Nitakwenda nikiwa nimefurika. Hivi mnaelewa ninachokisema hapa lakini? Msiletee ulokole hapa. Nataka kuongea ule uhalisia, sio ulokole hapa. Twende ingine inayofuata. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Imekufa, imeisha. Imeisha. Au ndo Farao ameingilia kati? Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akae naye nyumba vyombo vya fedha. Twende mbele. Twende mbele. Hamna mstari mbele. Hamna sura inayofuata. Kitabu cha Kutoka kimeishia hapo. Ananiambia hamna. Hivi mimi hamna kimeisha kitabu cha Kutoka. Ndio mimi Musa hakuna sura inayofuata. Amesema hamna. Kwa hiyo kimefika mwisho. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatanisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Twende sasa, ameshapata. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Na unajua Musa, hiyo statement ya kwanza aliyoitoa hapo ilikuwa anatafuta visingizio, ni excuse. That was an excuse. Si ndio? Sasa Mungu anatengua, akamuuliza ni nini ulionayo? Akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake, akatimua mbio, akaikimbia fimbo yake. Akaikimbia, imekuwa nini? Nyoka. Alafu akasemaje? Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike. Akanyosha mkono wake, akashika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Yaani nyoka tena akageuka ikawa nini? Fimbo. Nao kwa nini? Alafu akafanyaje tena?
Sikiliza hapo, anasema ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako kwenye mfuko ule wa kuindia. Alikuwa na mfuko ule wa kichungaji, wanaweka mawe, wanapiga kombeo. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji, umeoza. Sawa sawa. Alafu akamwambiaje Mungu? Akasema tia mkono kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena. Alipotoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Alafu akasemaje? Basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiza sauti ya ishara ya kwanza, watasikiza sauti ya ishara ya pili. Sawa sawa? Angalau ya kwanza wamekataa, ya pili watakubali. Alafu anasema kisha itakuwa wasipoamini hata ishara ya hizo mbili wala kusikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji utayotwaa mtoni yatakuwa damu juu ya nchi. Anyway, tunachotaka kuzungumza hapa ni habari ya Mungu kubadilisha akili za mwanadamu, kufanywa upya akili. Hili ni jambo nitalirudia mara nyingi sana. Wokovu sio roho tu kuokolewa kwenye dhambi. Ukishatolewa kwenye dhambi, kuna kitu lazima kifanyike. Akili yako ifanywe upya. Akili yako ianze kufanana na akili ya Mungu. Uanze kuona mambo kama Mungu anavyoyaona. Kama Mungu anaona hili linawezekana, na wewe uone hivyo. Kama Mungu anaona hiki hakiwezekani, na wewe uone hivyo. Na Biblia imesema hakuna lisilowezekana kwake aamini. Najua kuna mambo ambayo umeshajaribu tena, lakini nataka nikwambie sasa inawezekana. Sasa inafanya nini? Inawezekana. Sasa inafanya nini? Inawezekana. Sasa inawezekana kwa sababu Mungu anataka kufanya jambo jipya ndani ya maisha yetu. Jambo jipya kabisa. Sasa kuna kitu nataka nikueleza. Wakati unazaliwa, kuna mahala ulizaliwa. Now watch it. Sikiliza. Kuna mahala nilikuwa najaribu kufuatilia kuzaliwa kwa Yesu. Nilikuwa najaribu kufuatilia alizaliwa wapi. Unajua Yesu alizaliwa nyumbani mwa mfalme. Si mnanielewa? Mahala pa mfalme ndio Yesu alizaliwa. Na kwa nini alizaliwa mahala pa mfalme? Ina maana kitovu chake kilibaki mahala pa nini? Pa kifalme. Si nyumbani mwa Daudi? Au mmesahau? Yesu alizaliwa wapi? Ilikuwa mjini mwa Daudi, si ndio? Sasa Daudi alikuwa nani? Alikuwa nani? Kwa nini pale? Kwa nini ilifika time ile ya yeye, mama yake na Yusufu kwenda kule kuhesabiwa, alipomkokota kwenda naye ndipo azaliwe pale? Kwa nini asizaliwe kule kwa zamani? Kwa nini azaliwe pale nyumbani? Mazingira ya kuzaliwa yanabeba destiny, yanabeba hatima. How? Kwa sababu unapozaliwa pale, kuna mtu anasikia yanafanyika yanafanyika wakati anapozaliwa.
Wakati wa mtoto yeyote, yeyote.
Yale mambo yanategemea wahusika ni akina nani. Ukizaliwa kwenye familia hizi za kwetu, kwa mfano mimi na mke wangu tumezaa watoto wetu bila mila, bila desturi, bila chochote. Yaani kama wanashikiliwa, watashikiliwa na vile ambavyo mimi nilifanyiwa, sio wao. Sawa sawa? Lakini kuna wengine tumezaliwa huko, Swekeni huko, kuna mambo mengi yalifanyika.
Huko kuna mambo mengi yalifanyika.
Ndio maana jana nikikwambia tutashirika na siku yako ya kuzaliwa, si ndio?
Ndio maana jana nikikwambia tutashirika na siku yako kuzaliwa, si ndio?
Siku unazaliwa, achana na mimba, achana na vyovyote.
Siku unazaliwa
Ile reception ulisikiliza haki ya kuwa kwenye maisha yako. Kila kitu ambacho kimepandwa. Unajua wakati tunazaliwa wengine, mama zetu wanapotuzaa wanakuwa bado ni madada. Nasema na mtu hapa. Come on. Si naelewa kinachokisema hapa? Na mtu yuko busy ana type simu. Mama zetu wanapotuzaa wanakuwa bado ni madada. Wanahitaji watu wazima fulani wa kuwasaidia. Nasema sawa? Unahitaji mtu mzima. Ndio maana tukijifungua kuna watu wazima wanakusaidia. Lazima aje mtu mzima kidogo pale. Anaweza kuwa wifi, anaweza kuwa shangazi, anaweza kuwa bibi, anaweza kuwa mama mkubwa au mama yako mzazi au mkwe.
Atakuja pale nyumbani. Sasa yule ana mitazamo yake sio ya kwako. Yule ana namna yake ya maisha sio ya kwako. Lakini lazima ukumbuke anakuwa the first one kuhandle mtoto. Yeye ndo anakuwa wa kwanza kukuchukua. Unapokelewa na mikono ambayo labda sio sahihi. Na hujui anakuwazia nini, hujui anakutazamaje, na hujui anasema nini juu ya mtoto wako. Sasa wewe ndio umetoka, ndio umekuwa. Kuna mambo unapambana nayo hayaachi. Unaokoka, huwezi kumtumikia Mungu, huwezi kukua katika wokovu. Always unapiga mark time. Every time unataka kwenda mahala. Kuna watu mnataka kusoma Biblia haisomeki, nasema uongo. Every time mnapanga, kwa sababu ni vitu viwili vinapambana. Hizi ni ulimwengu mbili zinapambana. Unataka kusoma Biblia, unataka kuwa kitu fulani, tunakuhubiria na unakuja una kiu kweli kweli, lakini tukiondoka hapa unarudi back to square one. Mpaka kuna watu wanakata tamaa, wanajuta, hivi mimi nikoje? Sio ukoje. Kuna mahali umeshikiliwa. Kuna watu hata kuomba haiwezekani. Kukata tamaa ndo kwenyewe. Anapenda aende kuombewa, ombewa tu na wengine wamuombea, anafikiri ndio msaada. Msaada huko kwenye kuombewa, huko kwenye wewe kubadilisha mazingira, badilisha safari. Na jioni ya leo, tubadilishe safari.
Nataka kuna mtu anielewa hapa?
Nataka tubadilishe safari. Kuna mtu anielewa hapa? Nataka tubadilishe nini? Kuna vitu kuna aina ya tabia zinakuwa ndani yako. Sio kwamba wewe ni muovu, no, you are a good person.
Sio kwamba ni mwovu, no, you are a good person.
Lakini umeshikiliwa.
Lakini umeshikiliwa.
Zipo tu. Hata upigane vipi?
Hata upigane vipi, zipo tu.
Zipo tu. Nasema mtu hapa. Zipo tu. Umeokoka, yes.
Umeokoka, yes. Unakwenda mbinguni sawa.
Unakwenda mbinguni sawa.
Lakini
Lakini kwa nini ubaki mchovu hapa duniani? Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Zikikushikilia hivi vitu vikikushikilia vinakumiliki. And then unaishi katika boundaries zake, katika mipaka yake ambayo hata ufanyeje lazima ujikwamue kutoka hapo. Na ndio maana hata uokovu Yesu akaagiza akasema, nendeni mkawafanye watu wote kwa nini? Wanafunzi wangu. Mkawafanye. Kuna mtu lazima akufanye kitu. Sasa leo kuna kitu lazima tufanyane hapa. Sema nielewa? Kuna baadhi yenu vile vitovu vyenu vilisemewa maneno, vikafukiwa, vikapelekwa, vikatambikiwa. Sasa umeokoka, yes. Unakwenda, yes. Huko kanisani ndio. Watu umekuwa una bidii, kuna vitu ukifika lazima ukwame. Lazima ukwame. Kuna kijana mmoja aliniambia anasoma Biblia. Anaanza kusoma hivi chapter 1, chapter 2. Yaani anajisikia sasa moto wa kusoma umefanya nini? Umewaka. Ghafla akinyanyuka hapo harudi mpaka mwaka kesho. Hiyo Biblia, alafu anapenda kuacha Biblia wazi hivi. Anasema naiachaga wazi labda nishawishi nirudi pale, sirudi. Nimesoma chapter 2 3 basi. Sisomi tena Biblia. Na nataka napanga kila siku. Unajua leo nilikwambiaje pale ukiplan? Kwa sababu nimeshaona watu wengi sana wanapoplan hawafanyi. The devil is very tricky. Siku moja tulikuwa tumekutana pale, Pastor Eliza yuko hapa, Pastor Eliza nakumbuka. Nilikutana kina Pastor Eliza miaka ile. Tunataka kuanza huduma. Alafu tukapanga nao. Jumatatu tunaanza maombi. Ishirini tunaanza, nikamwambia tuanze leo. Tuanze? Tukisema Jumatatu hatutaomba. Niliwaambia hivyo hivyo. Na tukaanza, ndio tukaomba. Kwa sababu wigo upo. Huyu adui yuko kazini pia.
Adui yuko kazini pia.
Yes, tuna nguvu. Yes, Mungu wetu ana nguvu anakaa ndani yetu.
Yes, Mungu wetu ana nguvu anakaa ndani yetu.
Lakini sio kwamba yeye hafanyi kazi.
Lakini sio kwamba yeye hafanyi kazi.
Mimi nisichopenda ni ile kumpa credit sana.
Mimi nilichopenda ni ile kumpa credit sana.
Tunampa mileage mno.
Kumpa mileage mno.
Na nielewa? Na nielewa. Nani ananielewa ninachokisema? Nikikuuliza sasa hivi ukiwa mkweli sana. Ukiwa mkweli sana kwamba kuna tabia unazo hata rafiki yako wa karibu hawezi kuzijua. Unazifanya ukiwa peke yako.
Peke yako hizo tabia. Hakuna mtu mwingine anazijua. Na zinakuumiza kwa sababu huzipendi. Mtu wa kushare, kwa sababu watu wengi sio waaminifu. Unaweza ukamwambia ikawa matangazo. Tena walokole ndio namba 1 kwa kutangaza. Msimuone vile, mimi namjua sana yule. Yule namjua sana. Shida umemwambia kitu. Bwana kujua sana. Haleluya. Naomba usimame. Simama, chukua nafasi yako sama. Chukua nafasi yako. Yaani ili mtu asikuzinge zinge, chukua nafasi yako. Kama ni mkoba wako unaona vipi unaweza kuondoka nao, ukawa nao pembeni. You can take. Jipanue, jipanue, chukua nafasi. Si banana. Now listen. Inua mikono yako. Nataka haya mambo yaseme kwa kumaanisha. Hii ni vita sio ndogo. Kabla hujainua mikono, shusha mikono. Story moja. Nani aliwahi kusoma habari za Paulo? Kuhusu Paulo, aliwahi kusoma? Onyesha mkono aliwahi kusoma kuhusu Paulo. Paulo. Unafikiri kwa nini Paulo alichukuliwa na Mungu kwa siku kama 14, sio? Kwa 14 days. Akatengwa na ulimwengu. Akashughulikiwa. Paulo alivyokuja huyo Sauli, huyo ambaye tunamuita Paulo, aliporudi alikuwa kitu kingine. Alishughulikiwa. Kwa nini Mungu tena Petro ameshughulikiwa mara hizi mara mbili kwa kina kubadilisha akili yake ili awe kitu kingine. Asili ilikuwa imemshikilia na yeye. Petro alishikiliwa na asili. Mtume Petro alikamatwa na asili. Hata kuna mahala pengine Paulo anamkemea, sio? Kwa sababu ya ile asili. Ashikiliwa na asili. Kwa hawezi kwenda kwa sababu asili inamkamata. Sasa Naomi wanafundisha somo la huruka. Kitu cha kuzaliwa nacho huwa hakitoki. Ila Roho Mtakatifu anaweza kukitengeneza kwa njia yake, akakitumia kama kilivyo kwa namna yake. Kwa maana mtu amezaliwa yeye anaongea, nimsema sasa usimwambie nyamaza nyamaza, atakuwa na gugumizi. Ndio maana hata mtoto akilia, ukiona analia, barikiwa sana. Ukiona mtoto analia, si kwa nini? Acha alie mpaka mwisho. Usiache afanye. Acha alie. Huduma. Mimi nilikuwa na kitu fulani hivi. Ilikuwa kila na sijawahi kumwambia mtu, nilikuwa sisemi. Ilikuwa kila baada ya miaka 4 lazima jambo baya linitoke. Hata kama nafanya kazi, baada ya miaka 4 lazima iharibike. After every 4 years. Na nikawa nakaa nasubiria kabisa na vimeshafika 4. Si mnanielewa? Hata hii huduma nilivyoianza, kama ningekuwa ndio yule, ningesubiri miaka 4. Huduma iishi, haribike. Miaka 4 ilikuwa lazima kitu kitokee. Lazima nafanya kazi vizuri miaka 4 janga linatokea. Kila miaka 4 nilikuwa napata janga. Na nilikuwa kanisani. Sio vitu vya kuchukulia poa. Sasa leo nataka kukunyang'anya kule. Nataka kukunyang'anya kutoka kule. Ile transfer, ule uhamisho wa Kristo ufanyike ndani ya maisha yako kwa uhalisia. Sema amen. Kwa uhalisia, sema amen. Inua mikono yako. Sema Roho Mtakatifu. Maanisha sana. Sema Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa uaminifu wako. Ninasimama sasa nikikumbuka siku yangu ya kuzaliwa.
Nikikumbuka ile siku ya kuzaliwa, kwa jina la Yesu Kristo ninaikomboa siku yangu ya kuzaliwa. Natamka ukombozi kwa siku yangu ya kuzaliwa. Siku yangu ya kuzaliwa ninainyang'anya kwenye mikono ya adui. Ninainyang'anya kwenye mikono ya adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiita ije leo. Ninaiita ije leo. Kama unajua tarehe na siku, tarehe na mwezi unaitaja. Sawa sawa? Unaitaja hiyo tarehe na siku na mwezi uliozaliwa na huu mwaka wake. Iite leo hiyo siku. Iite hapa hiyo leo hiyo siku. Iite hapa leo hiyo siku kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu ninakuita wewe. Tarehe, sema. Iseme mwenyewe tarehe fulani, mwezi wa ngapi, mwaka fulani, sema huko. Sema tena, itaje tena. Iseme tena. Itaje ile tarehe uliyozaliwa. Itaje tena tarehe uliyozaliwa. Sema ninakuita hapa. Ninakukamata mimi na kunyang'anya kwenye mikono ya adui kwa jina la Yesu, na kunyang'anya wewe siku yangu ya kuzaliwa, ninakumiliki mimi. Anza kuinyang'anya mwenyewe, anza kuinyang'anya hiyo tarehe, inyang'anye, inyang'anye kwa kumaanisha, inyang'anye hiyo siku. Nasema inyang'anye, inyang'anye, ivute, ichukue, inyang'anye kwa nguvu kwa jina la Yesu. Usiende kikawaida, usiende kikawaida, usiende kikawaida. Inyang'anye. Barikiwa. Inyang'anye, ichukue, usifanye mzaha. Inyang'anye kwa jina la Yesu. Inyang'anye, ivute, ilete, ikomboe, inyang'anye. Hiyo ni siku muhimu sana. Hiyo ni siku muhimu sana. Hiyo ni siku ya maana sana. Usiiache na heng. Inyang'anye, ichukue. Iite, ichukue. Yes.
Wewe shughulika na siku tu, siku peke yake, mengine yanafuata. Wewe kwanza inyang'anye, kwanza itwae kwa mamlaka, kwa jina la Yesu. Inyang'anye kwa mamlaka ya jina la Yesu, itwae. Haleluya. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Sikiliza, hii ni siku muhimu sana. Hiyo ni siku yako muhimu, ndio siku ilitambulishwa katika dunia hii, ndio siku ambayo inaanza. Tunaanzia pale, tunakuja. Utaona kitu gani kinatokea. Utaona Roho Mtakatifu aliyenipa hii anajua kwa nini sijawahi kuwaza hili jambo mimi. Sema kwa jina la Yesu, siku hii ni yangu, ndiyo siku yangu Bwana alionileta duniani. Siiache hewani, siiache kwenye mikono mingine, bali ninaitoa mimi, ninainyang'anya, ninaichukua, ninaimiliki kwa jina la Yesu. Nauichukua, naiteka, naiteka, nainyang'anya kwa nguvu, nainyang'anya kwenye mikono ya adui, nainyang'anya kwa mababu, nainyang'anya kwa mababa zangu hadi kizazi cha tatu na cha nne, na wanyang'anya. Siku hii ni yangu. Nyang'anya, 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 nyang'anya.
Hallelujah. Now listen, sikia. Kazi ya kunyang'anya tu sio ndogo. Ujue kuna vitu vimeshikiliwa. Kunyang'anya tu sio kitu kidogo. Kwa hatuwezi kwenda kipengele kingine chochote leo. Sababu ya muda. Nina vitu vingi sana kuhusu hiyo kitu. Nina mlolongo wa vitu vya kufanya juu ya siku yangu ya kuzaliwa. Lazima tuishughulikie kweli kweli. Mnaelewa ninachosema hapa? Sababu ya muda, nataka asubuhi tuwahi hapa. Kesho nitakuwa na panado, sema panado. Maombi asubuhi nitapiga kipengele. Mchana nashika kipengele kingine na jioni. Sasa mwambie na ndugu yako kama Mungu aishivyo, halitabaki jiwe juu ya jiwe. Usiku huu unapoondoka hapa, endelea kushughulikia hiki kipengele cha kwanza tu. Hakikisha unaomba maombi ya kupigana kweli kweli, kunyang'anya. Kitu kilichoshikiliwa na mtu mwenye nguvu, ukichukua lazima utengeneze nguvu kubwa sana. Si mnanielewa? Sasa mimi sitaki kuona na mambo ya watu wanasema nyota na nini. Lakini hawa watu on the other side wanajua wanachokisema. Si ndio? Si ndio? Si mnanielewa? Yeah. Kuna vitu vinafanyika. Nilikuwa nasoma kuzaliwa kwa Yesu. Amezaliwa pale hapo mwa Daudi hapo. Alafu Biblia inasema akavalishwa nguo za kitoto, akalazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Si ndio? Hori ine menja. Kamlaza mle. Unajua swali linakuja, huyu Yusufu pale si kwao? Si kwenye familia ya kwao? Hivi alikosa mahali pa kupeka mtoto mpaka wamlaze kwenye hori? Kweli kabisa, katoto kachanga. Lakini ukiangalia Yesu anaitwa mchungaji mwema. Si ndio? Huyu Yesu ndio tunamuita mwana kondoo wa Mungu. Yaani alihusishwa na wanyama from the beginning. Alihusishwa na uchungaji tangu siku ya kwanza. Ndio maana amekuwa mchungaji mwema. Alihusishwa na ulishaji wa wanyama from day one. Sasa jiulize, wewe ulihusishwa na nini? Hiyo ndio tunaanza kushughulikia kesho. Kwanza ishike siku yako ya kuzaliwa. Kama hujui tarehe, lakini siku ipo. Pambana na hiyo siku. Grab it, have it. Imiliki usiku wa leo. Kesho njoo, tutaendelea. Sasa inua mikono yako. Sasa Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku yangu ya kuzaliwa. Asante kwa ajili ya siku hiyo. Siku nilipoliona jua kwa mara ya kwanza. Na kushukuru Bwana. Mpe utukufu Yesu. Kamata sadaka yako, tumtolee Bwana hapa. Alafu matangazo mengine katibu.
Amen.
Naomba tutoe sadaka tafadhali. Na wale ambao tuliahidi michango yetu ya Penuel hatujatoa, tafadhali. Tafadhali sana, na Mungu awabariki sana. Tafadhali sana. Jitahidi utoe. Vitu vingine usijikwamishe wewe mwenyewe sasa. Tunaomba umejishikilia huko mwenyewe. Vitu vingine unajikwamisha mwenyewe. Hata kama ukuahidi kwa ajili ya Penuel, bado nafasi ipo. Changia mkutano mzuri. Panda mbegu hapa na Mungu akubariki sana. Amen. Nasema amen.
Amen.
Unaweza ukasimama hapo ulipo, mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Wachungaji wote naomba tukutane hapa mbele tumshukuru Mungu